Tena hapa na shabiki mwingine wa Simba. Mambo?
Bwana, mambo safi.
Unaitwa nani?
Naitwa William Simba. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, tumekuja kwenye dabi. Dabi sasa hivi naweza nikasema imekosa mvuto kutokana na mwendelezo wa Yanga kwenda kuchukua matokeo kwenye mechi mfululizo. Tulianza tukafungwa 5, tukaja 2, tukaja mechi ya mwisho tulifungwa 1, lakini mashabiki tulipiga makofi. Kwa nini tulijishangilia? Ni kwa sababu tulijua nini kinachoenda kuendelea mbele yetu. Leo na kuhakikishia Benjamin Mkapa tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Baada ya dakika 90 za hapa pengine tunaweza tukafungiwa kwa sababu tunaenda kuipiga timu ambayo inajinasibu kwamba yenyewe ina ubora. Lakini sisi Yanga tunaona ni timu ya kawaida. Ndio maana tumekuja na mwendelezo wa kutengeneza timu ya muda mrefu. Tumekuja na vijana. Kocha miaka 41, wachezaji wote miaka 41. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Kocha anaamka asubuhi anaenda kumwamkia Chama, Chama shikamoo. Tukaona kwamba inatakiwa tumtoe mzee, timu ibaki na watoto wadogo wadogo. Ndio ambayo kitu kinaenda kuendelea hapa leo. Zile supu ambazo wanakunywa za vibudu, leo ndio siku anaenda kuzitapika. Supu zote za vibudu ambazo walikuwa wanakunywa. Leo Benjamin Mkapa tunaenda kushuhudia unyanyasaji wa haki za binadamu. Japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana tena sana, lakini Simba tumejipanga kwenda kuvuna matokeo kwenye mechi ya leo.
Labda kipi ambacho kinakufanya unajiamini zaidi kwamba leo mtakwenda kuwafunga Yanga?
Yanga walianza na kutufunga 5, wakaja kutufunga 2, wameenda kwenye 1. Wanakoenda ni kufeli, kwa sababu huwezi ukatoka kwenye performance ya 5 ukaja kwenye 2, ukatoka kwenye 2 ukaenda kwenye 1. Leo kibao kinaenda kugeuka. Hicho ndio kinachonipa nguvu kuonesha namna gani Simba yangu imeenda kuwa imara. Kocha, mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi kama gari inavyotembea. Kwa hiyo kocha amewajenga wachezaji kisaikolojia, japokuwa tuna wachezaji wa kawaida ambao hawajawahi pengine hawawezi kupambana na pressure za dabi, lakini kocha amewajenga kisaikolojia. Leo tunaenda kuvuna alama kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumetoka kulose mechi, tumepoteza pointi ambayo tulidraw na Coast. Zile pointi leo tunaenda kuzichukua kwa Yanga. Hatuwezi kufungwa mechi ya leo, kwa sababu kama tutafungwa mechi ya leo tunakuwa tumemtengenezea Yanga utelezi wa kwenda kuchukua kombe la msimu huu. Itakuwa na gap ya pointi karibia 5. Kwa hiyo mimi na imani leo tunaenda kushinda, kuibuka kidedea tena goli nyingi. Leo mtu mwenye quality wanayomnasibu wachambuzi wengi anaenda kuaibika kwa wachezaji wa kawaida na timu ya kikosi cha kawaida.
Labda kwa kikosi cha Yanga ambacho wewe unakiona, hakuna wachezaji ambao unawahofia kama shabiki wa Simba?
Katika vita yoyote, hofu ni adui wa kwanza kwenye vita yoyote unaoenda kupambana nayo. Nadhani tunamkumbuka maneno ya muasisi wa taifa hili, Magufuli. Alikuwa anasema ogopa sana hofu wakati ule wa ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kwenye vita yoyote hofu ni adui nambari 1 kwenye vita. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Yanga kwanza sioni mtu yeyote ambaye naweza nikamuogopa. Pengine naweza nikaogopa hata timu ya JKT Tanzania kuliko Yanga. Yanga ni timu ya kawaida, ilikuwa inacheza na watu wa kawaida ndio ikaweza kupata ushindi. Kwa kikosi cha Simba kitu pekee kupigana tutapigana, lakini ushindi Simba tunachukua.
Shukrani sana William.
Asante pia.
Kila laheri.
Asante sana.
Okay, huyo ni shabiki wa klabu ya Simba anasema kwamba leo ushindi lazima.